Akiunguruma tu ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club, Simba nguvu moja, jana, leo, milele.
8/8/2017 ni siku nyingine ambayo tunakwenda kuandika historia kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, siku ya Simba Day, na sasa hivi zimebaki takribani siku mbili tuende kuadhimisha tamasha letu kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi naamini kwa wingi wa mashabiki wa Simba tunao uwezo wa kujaza ule uwanja na ukatapika, kwa sababu tunafika zaidi ya 60,000, na nikwambie tayari kiti chako kinakusubiri. Cha msingi ni kununua tiketi yako mapema zaidi, kwa sababu utakaponunua tiketi yako mapema, kwanza utaweza kuinunua kwa bei nafuu zaidi kulinganisha na siku ya Simba Day, lakini pia utapata nafasi ya kuingia mapema kabisa uwanjani na kuweza kupata nafasi ya kipekee zaidi kupiga picha na kombe la FA ambalo tumenyakua msimu uliopita. Simba Sports Club inakuwa ni klabu pekee ambayo imewasogezea mashabiki wake kombe lao ili kuweza kushiriki nalo kwa kupiga picha na kujisikia nao ni sehemu ya mafanikio ya kombe hilo. Lakini kukumbushe pia tokelezea kisimba zaidi ili iweze kuendana na ari mpya ya msimu ujao, huku tukikiona kikosi kipya cha Simba Sports Club pamoja na mechi ya kwanza ya kimataifa ambayo itakwenda kupigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya Simba Day. Hii ni Shabiki Kindakindaki, karibu sana. Na leo nimesheheni habari nyingi sana kutoka Johannesburg, South Africa, ambako timu yetu ya Simba Sports Club imekita kambi kwa takribani majuma matatu sasa hivi ikijifua na ikijinoa vizuri kabisa kwa ajili ya tamasha la Simba Day, lakini pia kuelekea kwenye msimu ujao wa soka 2017 2018. Mwakilishi wetu Robert Lazaro aliruka nao moja kwa moja kutoka huko Johannesburg. Tukuletea taarifa zote hapa hapa kwa Shabiki Kindakindaki, lakini pia tutapita kwenye wiki ya Simba Wiki ambayo tarehe 1 mwezi wa 8 tulizindua rasmi hapa hapa jijini Dar es Salaam, na sasa hivi inaendelea kufanya yake kwenye Simba Wiki, kwa tumebakisha siku mbili tu kwenda kuadhimisha tamasha la Simba Day. Mimi ni Khalid Mhina na hii ni Shabiki Kindakindaki. Kaa hapo hapo nikuletee mengi ambayo nimekuandalia siku hii ya leo.
Hii ni sifa sasa, yani kushoto Okwi, kulia Kichuya, katikati sasa King Mavugo, kule John Bocco, halafu mfungaji bora wa ligi ya Ghana Nicholas Gyan katikati sasa. Simaliziko sasa. Hivi wewe unaanzaje kukaa nyumbani? Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8, uwanja wa Taifa, burudani kibao. Pakua Simba app na tega sikio ujue nani anakuja kula 5 bila. Huu mwaka wetu kisimba zaidi.
Tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu 2017, siku ya Jumanne, hapa jijini Dar es Salaam tulizindua wote Simba Wiki ambayo sasa hivi ndio inaendelea kufanya kazi, ambayo sasa hivi inaweza kutokota katika maeneo tofauti tofauti. Na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya EAG ndio alikuwa mfunguzi rasmi wa Simba Week ambayo tulifanyia pale katika ukumbi wa Millennium Tower. Hapa nakuletea taarifa ambayo ya uzinduzi huo ambapo Mr. Imani Kajula alizungumza na waandishi wa habari akiwa pamoja na msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara. Tumtazame Mr. Imani Kajula kwenye uzinduzi wa Simba Week katika mambo ya kijamii ambayo yatafanyika kwenye wiki hii.
Ni siku yetu ya kwanza ya Simba Week na hamna watu muhimu kukutana nao kwenye siku ya kwanza kama nyinyi, ili muweze kujua hasa tunafanya nini na tutaenda kufanya mambo gani kwenye wiki yote hii. Lakini kesho, ambao hii ni kampeni itakayofanyika Dar es Salaam nzima, tukipita kwenye matawi, tukipita kwenye maeneo mengi kwa ajili ya kufikisha chapa ya Simba kwenye mitaa yote na kujikita zaidi kwa wanachama na wapenzi wake. Kesho kutwa tutatembelea wachezaji wa zamani wa Simba. Mchezaji wa leo ni veterani wa kesho. Kwa hiyo maveterani pia au legends tunapenda kuwaita, ni watu ambao wanastahili pia kupewa fursa na kutembelewa. Tutafanya hivi. Mwaka jana tulifanya, wale ambao tuweza kwenda nao kwa Abdalla tupokea na kwenda kuongea nao. Simba ni klabu inayojali. Lakini pia tutatoa msaada kwenye vituo vya watoto yatima, na hii nitumie hadhara hii kushukuru sana kundi la Simba linalojiita HQ ambao wao wamejitolea. Simba hata kuwinda hawindi peke yake, wanawinda kama kundi. Chapa yetu ile moto tunasema ni nguvu moja. Tunafanya matukio mengi kwa pamoja.
Kwa hata misaada hii kwenye vituo vya yatima inatolewa kupitia misaada ya wanasimba ambao wanaguswa. Kwa tutafanya hivi tarehe 4, lakini tarehe 5 tunatazamia timu bora ya taribisha timu tarehe 5, lakini tarehe 6 timu yetu itafanya kliniki ya watoto na kugawa mipira, lakini pia tunategemea kutembelea wadhamini wa klabu hii, tukiita ni siku ya wazi au open day. Lakini pia kuna Simba itasaidia kufanyiwa operation ya moyo au kurudisha tabasamu kwa watoto kwenye kituo cha afya cha Jakaya Kikwete pale Muhimbili. Kwa hiyo kuna kazi hiyo ambayo pia wachezaji na klabu ya Simba itajikita. Tarehe 7 tunategemea tuwe tuna siku ya wazi ya klabu yetu na wachezaji wetu tukijiandaa kwa siku ile kubwa zaidi ya tarehe 8. Tarehe 8 ndo siku yenyewe. Sasa kutakuwa kuna nini? Nataka kuniuliza kwamba tarehe 8 kutakuwa kuna nini? Simba inapenda sana kuwashirikisha mashabiki wake na wanachama wake. Kwa cha kwanza, wote mnajua kwamba Simba ndio klabu bingwa wa kombe la ligi la Tanzania. Kwa kombe lile litakuwa uwanjani pale, litatoa fursa kwa wapenzi wa Simba kuweza kupiga nalo picha.
Alikuwa ni Mr. Imani Kajula kwenye uzinduzi wa Simba Week ambao sasa hivi tunamalizia malizia, zikiwa zimebaki siku mbili kuelekea kwenye tamasha la Simba Day. Na wakati kikosi kipo huko South Africa, huku nchini Tanzania pilika pilika za usajili ndio zilikuwa zinamalizika malizika hivi, kwa sababu Simba Sports Club sasa hivi imeweka rasmi na imeweka wazi kabisa tayari kumsajili Haruna Niyonzima, ambapo atakwenda kutumikia kikosi chetu kwenye msimu ujao. Hayawi hayawi sasa yamekuwa mambo hadharani, kwa sababu tayari Simba Sports Club imeweka wazi kumsajili Haruna Niyonzima. Lakini mbali na Niyonzima pia usajili umeendelea kugusa sehemu muhimu sana. Tanzania One tunamzungumzia Aishi Salum Manula, tayari amesha sign kuitumikia kikosi cha Simba pia kwa kandarasi ya miaka miwili. Tutakuwa naye pia kwenye Simba Day, pamoja na hapo pia tutakuwa naye kwenye msimu ujao wa soka wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara na michezo mingine ambayo tutakwenda kushiriki kwenye msimu ujao. Mara baada ya kumsaini Aishi Manula akakita kambi moja kwa moja Johannesburg, South Africa. Mwenzetu Robert Lazaro alikuwa naye kule na akamnasa, na hapa nakuletea mahojiano naye mafupi tu mara baada ya kutoa Johannesburg na kufanya mahojiano na Robert Lazaro kwenye kipindi hiki cha Shabiki Ndakindaki. Lakini pia usipitwe kuitazama exclusive interview na Manula ambayo tayari inapatikana kwenye Simba App.
Najisikia vizuri kiukweli kujoin na Simba na pia namshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza mipango yote kuhusiana na kujiunga na Simba mpaka nimekuja nimemalizana na uongozi wa Simba na mpaka hivi leo nimeweza kujiunga na Simba. Namshukuru Mungu. Mimi nadhani sio tuseme labda nilikuwa nasubiri. Nadhani Simba wamependezewa na huduma ambayo naitoa, kazi kubwa ambayo nimeifanya nikiwa Azam. Nadhani na wao wamevutiwa nao na wamependa niwe mmoja au niwe sehemu ya wachezaji ambao wako nao kuweza kufika malengo katika klabu yao ya Simba. Kitu ambacho nilikuwa nakifikiria ni kuona the way Simba itakavyokuwa, kwa sababu usajili unaofanywa ni usajili mkubwa na wachezaji wazuri na bora katika ligi yetu ya Tanzania na kimataifa zaidi, kwa sababu nilikuwa naona ni Simba ambayo itakuwa si ya kawaida. Kwanza tukianza ligi ya ndani itakuwa ni Simba ambayo haitoshikika kiukweli, na msimu huu kiukweli Simba yani nilikuwa naona itafanya maajabu makubwa sana.
Huyo ni Aishi Manula, Tanzania One, tayari ameshasaini kandarasi ya miaka miwili, na hapa tumemtazama akizungumza na Shabiki Ndakindaki akiwa kule Johannesburg, South Africa, akijumuika na wenzake kwenye kambi kwa ajili ya mazoezi ya kujiandaa na msimu ujao, lakini pia kujiandaa na mechi ya kwanza kimataifa dhidi ya Rayon ambayo itapigwa kwenye dimba la taifa hapa jijini Dar es Salaam kwenye siku ya Simba Day. Mmoja kati ya viongozi ambao wanafanikisha mazoezi haya ama kufanikisha swala hili la usajili ni mwenyekiti wa kamati ya usajili Zakaria Hans Poppe, ambaye naye alionyesha moyo na kuiunga mkono timu kule nchini South Africa katika mji wa Johannesburg alipokwenda kutembelea na kuangalia mazoezi. Lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza naye juu ya maendeleo ya kikosi, lakini pia alizungumza kidogo kuhusiana na tamasha la Simba Day na akitoa tathmini yake juu ya jinsi ambavyo anakiona kikosi kuelekea kwenye msimu ujao wa soka mwaka 2017 2018. Tumtazame hapa mwenyekiti wa kamati ya usajili Zakaria Hans Poppe akizungumza nini ambacho anakiona kwenye tamasha la Simba Day, lakini pia kwenye msimu ujao.
Simba wanacheza na Orlando, mechi imekuwa nzuri na vijana wako vizuri. Nafikiri kwenye Simba Day ndio watu mtaweza kupata msisimko wa kutosha. Maana yake kwa kweli naweza kusema hii timu sasa hivi ni timu bora katika miaka mingi tumekuwa nayo.
Ni sifa sasa, yani kushoto Okwi, kulia Kichuya, katikati sasa King Mavugo, kule John Bocco, halafu mfungaji bora wa ligi ya Ghana Nicholas Gyan katikati sasa Simaliziko sasa. Hivi wewe unaanzaje kukaa nyumbani? Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8, uwanja wa Taifa, burudani kibao. Pakua Simba app na tega sikio ujue nani anakuja kula tano bila. Huu mwaka wetu kisimba zaidi.
Naam, nazidi kuletea taarifa na matukio makubwa sana ambayo yatakwenda kufanyika kwenye tamasha la Simba Day. Ni moja kati ya matukio ya kihistoria ya soka hapa nchini Tanzania, kwingineko barani Afrika. Klabu ya Simba inakwenda kuandika historia ya kwanza kabisa kwa klabu ya kwanza Tanzania na kwingineko Afrika Mashariki kwa klabu ambayo imeweza kuandaa tuzo ya mchezaji bora wa heshima, Kiingereza wenzetu wanaita Hall of Fame. Tuzo hii itatolewa kwa mara ya kwanza kwenye tamasha la Simba Day siku ya Jumanne mbele ya hadhira na mbele ya mashabiki wa Simba, tukimtunuku mmoja kati ya wachezaji waliowahi kucheza kwenye klabu yetu ya Simba tangu tumeanzisha klabu yetu mpaka kufikia hapa, tunakwenda kumtunuku mchezaji mmoja kama mchezaji wa heshima. Ni moja kati ya tuzo kubwa ambayo Simba Sports Club imelianzisha. Kama ilivyo desturi yetu Simba, sisi ndio tunaanzisha alafu wengine huwa wanafuata nyuma. Kwa hiyo usikose kwenye tamasha la Simba Day kushuhudia ni nani anakwenda kwa tuzo hii ya heshima mbele ya mashabiki wa Simba. Lakini mbali na hilo pia tutakwenda kumpa tuzo mchezaji bora. Naam, nazidi kuletea taarifa na matukio makubwa sana ambayo yatakwenda kufanyika kwenye tamasha la Simba Day. Ni moja kati ya matukio ya kihistoria ya soka hapa nchini Tanzania, kwingineko barani Afrika. Klabu ya Simba inakwenda kuandika historia ya kwanza kabisa kwa klabu ya kwanza Tanzania na kwingineko Afrika Mashariki kwa klabu ambayo imeweza kuandaa tuzo ya mchezaji bora wa heshima, Kiingereza wenzetu wanaita Hall of Fame. Tuzo hii itatolewa kwa mara ya kwanza kwenye tamasha la Simba Day siku ya Jumanne mbele ya hadhira na mbele ya mashabiki wa Simba, tukimtunuku mmoja kati ya wachezaji waliowahi kucheza kwenye klabu yetu ya Simba tangu tumeanzisha klabu yetu mpaka kufikia hapa, tunakwenda kumtunuku mchezaji mmoja kama mchezaji wa heshima. Ni moja kati ya tuzo kubwa ambayo Simba Sports Club imelianzisha. Kama ilivyo desturi yetu Simba, sisi ndio tunaanzisha alafu wengine huwa wanafuata nyuma. Kwa hiyo usikose kwenye tamasha la Simba Day kushuhudia ni nani anakwenda kwa tuzo hii ya heshima mbele ya mashabiki wa Simba. Lakini mbali na hilo pia tutakwenda kumpa tuzo mchezaji bora wa msimu uliomalizika, mchezaji ambaye alicheza takriban dakika 2700, na nyie kwa heshima yenu mkaweza kumzawadia kwamba huyu ndo awe mchezaji bora wa msimu uliomalizika. Tuzo hii itakuwa ni maalum na itatolewa moja kwa moja pale katika uwanja wa Taifa mkishuhudia moja kwa moja. Na hayo ni pamoja na mambo ambayo yamefanyika ambayo tumeandaa kufanyika kwenye tamasha la Simba Day. Nilikujuza awali kwamba Shabiki Ndakindaki imeluka kutoka Johannesburg, South Africa, ambapo mwenzetu Robert Lazaro alikuwa kule akituandalia tathmini nzima, akituandalia taarifa nzima ya mazoezi kwa takribani majuma matatu ambapo timu yetu ilikuwa kule. Na hapa moja kwa moja kwenye line naye Robert Lazaro akitoa taarifa kutoka huko Johannesburg, South Africa. Robert Lazaro, habari za huko, na hebu tueleze maandalizi ya kambi kiujumla yako vipi huko?
Naam, Khalid, kama ambavyo unaendelea kuona hapa, hichi ni kikosi cha Simba ambacho sasa hivi kinaendelea na mazoezi. Kikosi cha Simba kimecheza michezo miwili kwa ajili ya kujipima, lakini pia kwa ajili ya kuweza kutengeneza muunganiko mzuri wa kikosi chetu kuelekea mechi ile ya Simba Day, mechi kubwa kabisa tarehe 8 mwezi wa 8 dhidi ya Rayon kutoka Rwanda. Lakini pia mechi hizi nimeongea na kocha Jackson Mayanja ambaye amenithibitishia kwamba mechi hizi zimetoa matokeo bora kabisa kwa ajili ya kutengeneza ule muunganiko wa wachezaji kuelekea katika mechi ya Simba Day, lakini pia pamoja kuelekea katika michuano ya Ligi Kuu ya Tanzania.
Naam, nikushukuru sana bwana Robert Lazaro kutoka huko Johannesburg, South Africa, na usisahau kutuletea zawadi kutoka huko bwana. Alikuwa ni Robert Lazaro nikizungumza naye kutoka kule Johannesburg ambako kikosi chetu cha Simba kimekita kambi kule kwa mazoezi kujiandaa na michezo ya kimataifa ama mchezo mkubwa wa kimataifa kwenye tamasha la Simba Day, lakini pia kujiandaa kwenye ligi kuu msimu.
Hii ni sifa sasa, yani kushoto Okwi, kulia Kichuya, katikati sasa King Mavugo, kule John Bocco, halafu mfungaji bora wa ligi ya Ghana Nicholas Gyan katikati sasa Simaliziko sasa. Hivi Simaliziko sasa. Hivi wewe unaanzaje kukaa nyumbani? Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8, uwanja wa Taifa, burudani kibao. Pakua Simba app na tega sikio ujue nani anakuja kula 5 bila. Huu mwaka wetu kisimba zaidi.
Mimi ni shabiki wa Simba ambaye niko huku South Africa na naipenda Simba na naifuatilia Simba. Nilikuwa nikifuatilia mazoezi yao hapa majuma matatu hapo takribani, wako hapa na vijana wameiva na wanafanya vizuri, wanapendeza na wanavyocheza mpira unaonekana kabisa ana timu tunayo. Na waomba wapenzi wenzangu, mashabiki wenzangu, tujumuike tuwe wengi sana siku ya Simba Day ambayo itakuwa tarehe 8. Mtajionea wenyewe, mtawaona wachezaji jinsi walivyokuwa na nuru, yani walivyoiva kimazoezi. Furahi sana kuwaona Simba wakiwa katika shape hii.
Yes, nikiwa kama mshabiki wa Simba ambaye nilizaliwa Tanzania, sijawahi kukutana na Simba face to face for the first time in my life. Nataka niwaambie Watanzania ndani ya Watanzania, Simba ipo kamili, inajua na inacheza na Orlando Pirates ndani ya South Africa, wapo ngangali. Na asiamini aende tarehe 8 mwezi wa 8 katika uwanja akaone vijana wanavyounguruma. Go!
Hawa walikuwa ni mashabiki wa Simba kutoka Johannesburg, South Africa, wakizungumza na mwenzangu Robert Lazaro. Namna gani umeona wakiwa na amsha amsha na wakiwa na mapenzi ya dhati kabisa kwa klabu yao ya Simba walipojitokeza kuangalia mazoezi, lakini pia kama tulivyokuona hapo ni kwenye mechi hiyo ya kirafiki, na walionyesha mapenzi ya dhati kuiunga mkono timu yao ya Simba. Na kama tumeona pia wametoa shauri, pia wametoa hamasa kwa wapenzi wa klabu ya Simba huku nchini Tanzania kujitokeza kwa wingi sana kwenye tamasha la Simba Day. Mimi sifikirii ni namna gani unaweza kukosa tamasha hili wewe mkazi wa Dar es Salaam, pengine mkazi wa Morogoro, Mwanza, Arusha, Dodoma na kwingineko, ambapo una uwezo mkubwa sana kufika kwenye uwanja wa Taifa pale kushuhudia pambano hili. Ni vyema nawe kuwahi mapema kabisa kupata tiketi yako ili uweze kushuhudia kikosi kipya, kushuhudia wachezaji wapya, lakini pia kushuhudia mchezo wa kwanza wa kimataifa. Lakini pia nikwambie, ukiwahi mapema utapata nafasi ya kupiga picha na kombe la FA. Wale wenzangu wa naam, tutakutana wote pale mapema kabisa kabla ya saa 5, tutapata nafasi pia ya kupiga nalo picha. Lakini faida nyingine pia ya kuwahi kununua tiketi ni kwamba ukinunua tiketi mapema utaweza kununua kwa gharama nafuu zaidi ukilinganisha na wale ambao watanunua mara baada ya saa 6 mchana siku ya tamasha la Simba Day. Kwa nafasi ya mzunguko tiketi utainunua kwa shilingi 5,000 ukinunua mapema zaidi. Nafasi ya VIPC ni shilingi 15,000, VIPB ni shilingi 20,000 na VIPA inapatikana kwa shilingi 30,000. Ukinunua baada ya saa 6 kila nafasi itaongezeka kwa gharama ya shilingi 3,000. Wahi mapema kabisa kupata tiketi yako na wahi mapema kabisa kupata nafasi ya kupiga picha na kombe na mambo mengine mengi ambayo yanapatikana kwenye Simba Day. Mimi ni Khalid Mhina na shabiki ndakindaki hadi hapa leo haina la ziada. Asante sana kwa wale ambao tulikuwa tunatazamana mwanzo hadi hapa tamati ya kipindi hiki. Tukutane juma lijalo. Lakini nakuacha na kipande kidogo hapa cha msemaji Haji Manara. Kwa heri.
Sasa kama una timu concrete, timu ambayo inakwenda, tunacheza ligi ya nyumbani, tunacheza FA, tutacheza CAF competition, unapangiwa pia raundi ya kwanza Orlando Pirates au TP Mazembe. Hatutaki kuwa washiriki kama Yanga wanavyoshiriki kila mwaka, tunataka kwenda kushindana na kuhakikishia mwakani nitavaa suti na tai, nitanyonga, nitakwenda Ikulu ya Magogoni kupeleka kitu pale tutakachokifanya kwenye CAF mwakani.